عباد الله، أبى الله سبحانه وتعالى أن يساوي بين العالم والجاهل، فقال جل في علاه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Amekataa kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaweka sawa walio na ujuzi wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuitambua sheria Allah subhanahu wa ta'ala na wale wasioijua. Qul, waambie, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wale wanaojua na wasiojua? Inma yatadhakkaru ulul albab, ni wenye kuyafikiria haya na kuyakumbuka wale walio na akili. يقول علي ابن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه: كفى بالعلم شرفا أن يدعيه من لا يحسنه ويفرح به إذا نسب إليه، وكفى بالجهل ذما أن يتبرأ منه من هو فيه. Haya maneno yanaonasibishwa kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, wallahi ni maneno adhimu, na waqi' ya watu ndivyo ilivyo. Kafa bililmi sharafa, yatosheleza ilmu kuwa ni utukufu mkubwa. An yadda'iyahu man la yuhsinuhu, kuwa hata wale wasiokuwa na elimu hawafahamu chochote katika ilmu hudai kuwa wanayo ilmu kama hiyo. Wayafraha bihi idha nusiba ilayhi, na afurahi mtu akinasibishwa na ilmu hata kama ilmu hiyo hana. Wakafa biljahli dhamma, na yatosheleza kuwa ujinga ni kitu kibaya, ni kitu kilichosimangwa na kutajwa kwa ubaya. An yatabarra minhu man huwa fihi, kuwa yule mjinga pia ajitenga na jambo ambalo yumo ndani yake. Hakuna yeyote leo atafurahia akiambiwa ni mjinga, na pamoja na kuwa yaweza kuwa ni kweli ana jahal, hana ilmu ya kumtambua Mola wake wala kuitambua dini ya Allah, lakini afurahia lau kama atanasibishwa kuwa ni mfahamu. Kafa bililmi sharafa an yadda'iyahu man la yuhsinuhu wa yafraha bihi idha nusiba ilayhi, wa kafa biljahli dhamma an yatabarra'a minhu man huwa fihi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.